Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sauti za wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na hivyo leo tumekusanyika ili tuweze kufanya jambo hili, tumwombee mwenzetu apumzike mbinguni. Wapo wachache pengine wangeweza hata kujiuliza, hata kuhoji, kwa nini tumwombee? Lakini kwa urahisi tu tunaweza kusema tunamwombea kwa sababu tulimpenda. Huwezi kuombea usichokipenda. Tunamwombea kwa sababu tulimpenda, na tulimpenda kwa sababu na yeye alionyesha upendo kwa Watanzania, alionyesha upendo kwetu, akahangaika kwa ajili yetu, akateseka kwa ajili yetu, na ninaamini hata alikuwa hapati usingizi kwa sababu ya Watanzania. Nguvu alizotumia kwa muda huo mfupi ni nguvu za ajabu. Hakuhangaikia maisha yake binafsi, akahangaikia mateso na mahangaiko yetu sisi Watanzania. Huo ni upendo wa ajabu. Upendo huo lazima na sisi tuonyeshe, sio kwake tena, lakini kwake Mwenyezi Mungu ambaye mtu huyu alimuumba na akamtoa kwetu na akahangaika kwa ajili yetu sisi. Lazima tupige magoti, lazima tuhangaike, tumulilie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampokee Magufuli mbinguni. Tunajua kwamba wapo wanaoenda mbinguni na wapo ambao hawaendi mbinguni. Wasioenda mbinguni, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27 unaeleza ni wale wanajisi, wenye uchoyo, wenye wivu, walafi wa mambo ya dunia hii. Hivi kweli hiyo maana iliyowekwa katika Ufunuo, lazima na nyie kwenye mioyo yenu mchole kwamba kama yalifanyika kwa wakati fulani mambo mazuri yakawafurahisha Watanzania, na hata alipoondoka mtu huyu Watanzania waliumia kabisa. Na mimi nadhamiria wakati utakapofika nifanye hivi kwa ajili ya Watanzania. Nyie vijana ndio tunawategemea, nyie wanafunzi, watoto, nyie ndio tunaowategemea.
Ili hatimaye na nyie iandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mlifanya, mlitenda kwa ajili ya Watanzania. Lakini kama watu mtakuwa na hamu na makusudio ya kuja kuhujumu, ya kuja kulitesa taifa, mtakuwa hamjajifunza chochote. Bila shaka wengi mnapenda kumwombea kwa sababu kuna kitu mmejifunza, kuna kitu mmekiona. Na hivyo na mimi nawaomba katika mioyo yenu, katika maisha yenu, dhamirieni, kusudieni nyie vijana kwamba na sisi wakati utakapofika, na kweli umefika, kweli tufanye kwa ajili ya taifa hili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.